Wakati Simba ikienda Zanzibar kuweka kambi ya muda kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga wikendi hii, wapinzani wao Yanga nao wameingia kambini mkoani Morogoro kujiandaa na mchezo huo. Yanga imesafiri jana kuelekea Morogoro ambapo itaweka kambi ya siku 3 kabla ya kurudi Dar es Salaam Ijumaa wiki hii tayari kwa mchezo dhidi ya Simba utakaochezwa Jumapili saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Taifa.
Kwa sasa timu yetu ipo kambini Morogoro. Imewasili kule jana na itakuwa katika mji huo mpaka siku ya Ijumaa. Na dhumuni la kwenda Morogoro ni kwa ajili ya kupata sehemu ambayo kidogo kutakuwa kuna utulivu ili mwalimu aweze kufanyia marekebisho na kwa maboresho ya timu yetu ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaokuja dhidi ya Simba. Matokeo mazuri kwa mtu yote yule ambaye ni mshabiki wa Yanga au ni kiongozi, kwa mchezaji yote ambaye ana uhusiano wote na Yanga, ni matokeo ya kupendeza na kuvutia na ni chachu ya kuendeleza au ya kuongeza hamasa kwa mechi zinazokuja mbele. Sio mechi ya Simba peke yake tu, kwa sababu safari ni ndefu, ligi bado ni ndefu na timu zote ni nzuri, na nadhani watu wengi wameona ubora wa timu nyingi katika msimu wetu huu. Kwa hiyo kila mechi kwetu ina umuhimu. Kila mechi ina umuhimu. Hatuna umuhimu na mechi moja tu ya Simba, hapana. Kwamba kila mechi itakuwa mbele yetu, basi tutadili nayo vile ambavyo inastahiki ili tuweze kupata ushindi wa point 3. Nategemea utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao una uhasama, una utani, una ushabiki, una vitu vingi ambavyo vinafanya mchezo huo kuweza kuwa ni gumzo au unazungumziwa na kila mtu. Lakini muhimu ni kile kitakachotokea pale uwanjani, na tunapenda tu kuambia wanachama wetu na washabiki waweze kuja kwa wingi. Tunategemea timu yetu kwamba itafanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo tumeona ikifanya, lakini kitakachosaidia iweze kufanya vizuri hivyo tunavyotegemea ni wao kuwa kwa wingi ili waweze kuwapa support vijana wetu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.